Promover TV, a home of testimonies.
Habarini ndugu zangu, mabibi na mabwana. Mimi ni Joshua Lokamba. Mimi ni mtoto aliyelelewa na kasisi wa kanisa Katoliki ambaye alikuwa kuhani aliyeteuliwa na Vatican. Niko hapa kukuambia jinsi nilikutana na Bwana Yesu na jinsi nilivyohama kutoka Ukatoliki na kuwa Mkristo aliyezaliwa kwa mara ya pili. Kabla ya kuanza ushuhuda wangu, ningependa kukuambia juu ya kile kilichonipata siku zilizopita. Kweli nilikuwa mgonjwa hivi majuzi. Nilikuwa naumwa kichwa. Sikuweza kuelewa nini kilikuwa kibaya. Maumivu yalikuwa makali na ya kusikitisha. Sikuweza kuvumilia, hata nilikuwa nikilia. Kawaida sipendi dawa, lakini katika hali hii nilitumia dawa kujaribu kumaliza maumivu. Bado hakukuwa na nafuu. Sehemu ya kushoto ya kichwa changu ilikuwa na maumivu makali. Naomba kila siku kwa zaidi ya masaa mawili, lakini kwa sababu ya maumivu ningeweza kuomba kwa dakika 40 tu. Baada ya maombi sikuweza kufunga macho ili kulala kwa sababu ya maumivu. Kwa hivyo nilikuwa pale nikitazama. Ilikuwa saa 3 asubuhi ambapo ghafla malaika 12 wa Bwana walionekana nyumbani kwangu. Walinisalimu. Niligundua kuwa mmoja wao alikuwa amebeba sahani, na kwenye sahani hiyo kulikuwa na sindano, pini, mkasi na vifaa vingine vya matibabu na dawa. Mmoja wa malaika alisema, "Joshua, tumekuja kukupa matibabu. Tuko hapa kuondoa ugonjwa ulioko mwilini mwako." Kisha akanidunga sindano mbili upande wa kushoto wa kichwa changu ambapo nilikuwa nikisikia maumivu. Baadaye walifungua kichwa changu na walifanya upasuaji na wakaniongezea sindano mbili zaidi, kisha walifunga kichwa. Walichukua damu. Mwishowe waliniambia kuwa nimepona. Mmoja wao alisema kwamba lazima wafanyie vipimo damu ambayo walichukua kutoka kwangu na kwamba watanipa matokeo ya vipimo baadaye. Kwa kweli hii haikuwa ndoto. Kama nilivyosema, sikuweza kulala wala kufumba macho yangu kwa sababu ya maumivu. Kwa hivyo macho yangu yalikuwa yamefunguliwa vizuri na nilikuwa nikitazama wakati malaika alifungua kichwa changu na kufanya operation hiyo. Malaika 12 wa Bwana walipoondoka, niligusa kichwa changu na nikaona kuwa hakukuwa na makovu kama matokeo ya utaratibu huu wa utendaji. Na kisha nikagundua kuwa maumivu yalikuwa yamekwisha. Nilipona kabisa. Siku chache baadaye nilikuwa nimepiga magoti yangu katika maombi, wakati mmoja wa malaika 12 wa Bwana alikuja na matokeo ya vipimo vya damu. Alinijulisha kuwa ugonjwa uliokuwa mwilini mwangu ulikuwa ni uvimbe, lakini umeondolewa na niko sawa. Kisha akaondoka. Na sasa nitaanza kueleza kuhusu ushuhuda wangu. Wazazi wangu walikufa nikiwa mdogo sana. Baada ya kifo chao, mimi na ndugu zangu tulikuwa yatima na tulikuwa tukipambana. Maisha yalikuwa magumu. Kisha kasisi wa parokia yetu alikuja kwa familia yetu kututembelea bila kutarajia. Na kwa kweli alikuja kuchukua mtoto mmoja katika familia ili kumlea. Siku hiyo alinichagua mimi, na kwa sababu hiyo nilichukuliwa na huyo kuhani. Wakati nililelewa, wakati huo ningali mtoto mdogo, nilifikiri kwamba kasisi ndiye baba yangu mzazi. Ilikuwa wakati huo nilipomaliza shule ya msingi ndipo nilipogundua kwamba kasisi alikuwa baba yangu mlezi. Kasisi alinitendea kana kwamba alikuwa baba yangu mzazi. Alinishughulikia elimu yangu. Nilitumia utoto wangu wote katika parokia. Alikuwa baba yangu wa pekee na alisimamia elimu yangu. Nilikuwa naishi, nikilala na kula katika parokia.
Kwa kweli, nilikulia katika parokia na nikapata elimu ya Katoliki. Nilikuwa mnyoofu na mwenye kutegemeka na mkweli wakati wa kukua. Kama matokeo, nikawa mvulana wa madhabahuni, ingawa nilikuwa bado mdogo sana. Nilifundishwa uhasibu, kwani nilitaka kusimamia maduka yote na mali na uwekezaji wa parokia ya eneo hilo. Padri yule alikuwa kama baba yangu, na popote alipopelekwa nilienda pamoja naye. Ingawa hii ilikuwa marufuku katika sheria za ukuhani wa Katoliki. Inakubalika kwa padri kumlea mtoto nje ya parokia, lakini siyo katika parokia. Hata hivyo, nilikuwa nikiishi parokiani. Matokeo yake, padri aliripotiwa na kushtakiwa kwa uongozi kuwa amezaa mtoto wa kiume ambaye anamlea katika parokia. Siku moja tulipokea ziara ya baba yetu askofu, ambaye alimuuliza baba yangu mlezi kuhusu mimi. Alisema kuwa amepokea ripoti na mashtaka kwamba kuhani alikuwa amezaa mtoto wa kiume ambaye kuhani huyo anamlea katika parokia hiyo ambayo ni kinyume na sheria. Baadaye askofu aliniita na kuniuliza ikiwa ninataka kuwa kasisi. Nikasema ndiyo. Akajibu kuwa ni sawa, ataona ni nini anaweza kufanya. Asante Mungu, hakukuwa na vikwazo au hatua yoyote ya kinidhamu dhidi ya baba yangu mlezi ambaye jina lake alikuwa Paulino. Alienda kimasomo huko London, kisha akaenda kusomea fani ya mashetani na uchawi huko Vatican, na aliwekwa wakfu kama mtoa mapepo kwa maombi, yani exorcist. Nilikuwa acolyte akaite, yani mtumishi msaidizi wa kuhani. Nilijitolea. Nilikuwa nikifanya kila kitu, hata kuongoza misa ya asubuhi na kuchukua nafasi ya kasisi iwapo atakuwa mbali. Kwa kweli nilikuwa nikifanya kila kitu. Kusudi la baba yangu mlezi lilikuwa kwamba mimi niwe kuhani baadaye. Kwa hivyo nilikuwa nikisoma shule ya Katoliki na nilitakiwa kuingia seminari ya Kikatoliki hapo baadaye. Siku moja wakati nilikuwa parokiani, nilimuona padri akiingia kwa nguvu katika hali kubwa. Siku zote alikuwa akiniita ili kumsaidia katika huduma hizi za sala na wakati mwingine kutoa pepo. Lazima nisisitize kwamba sio kila padri anaruhusiwa kutoa mapepo. Ni wale tu ambao wamefundishwa na kuidhinishwa na Vatican. Kabla ya kufanya shughuli yoyote ya kutoa pepo, kuhani alikuwa anavaa vazi lake jeusi ambalo lilikuwa na mifuko mingi ambayo alikuwa akiweka mizimu ambayo alikuwa akiiteka. Nilikuwa nikisaidia kubeba vyombo vyake kama uvumba na vitu vingine. Nakumbuka siku moja walimleta msichana ambaye alikuwa kichaa akiwa na minyororo. Aliiambia familia imfungue msichana huyo. Familia ilimjibu kwamba alikuwa hatari na atakimbia, lakini kuhani alisisitiza. Wakati msichana alikuwa hajafungwa minyororo, alikuwa karibu kukimbia. Kisha kuhani akasema, simama na urudi. Cha ajabu alimtii kasisi huyo. Kisha kuhani akauliza, ni nani aliye katika mwili huu? Lakini yule pepo aliye ndani ya msichana huyo alikataa kumjibu kasisi huyo. Kisha kuhani aliniambia nimpe mjeredi. Mara baada ya kupata mjeredi, alianza kumpiga msichana huyo. Nilimuuliza kasisi, je, haumdhuru msichana kwa mjeledi? Kasisi alijibu, kwa kweli ni pepo aliye ndani ya huyo msichana ndiye anayehisi maumivu. Matokeo yake yule pepo aliye ndani ya msichana huyo alijitambulisha. Kuhani akamuuliza yule roho, wewe ni nani? Roho huyo akajibu, mimi ni shangazi yake na ninawajibika kwa hali yake. Baadaye yule pepo alitoka mwilini mwa yule msichana aliyeanguka chini na kuponywa ugonjwa wake. Kisha kuhani alitumia maji yenye chumvi kumsafisha. Kwa kweli kuhani kamwe hakutumia jina la Yesu Kristo katika ibada hizo za kutoa mapepo.
Nilikuwa bado katika shule ya msingi na kila kitu kilikuwa sawa kadri nilivyoendelea. Kutokwa na pepo hizi ilikuwa matukio ya kila siku katika parokia. Kuhani alikuwa akishughulikia kila aina ya hali. Alikuwa akitabiri siku zijazo, akiwaponya watu na kuwatoa watu roho chafu. Alikuwa na shughuli nyingi, lakini alikuwa akilaumu kuwa mimi ni mdogo sana kwake kunipa nguvu. Lakini aliahidi kuwa nitakapokuwa atahamishia nguvu zake kwangu. Wakati huo huo nilikuwa mtazamaji tu nikimsaidia vifaa. Nakumbuka katika kijiji chetu kulikuwa na masuala mengi. Mojawapo ni kwamba watu ambao walikuwa wamekufa na kuzikwa walikuwa wakionekana na kutisha watu usiku. Kwa hivyo, kuhani alikuwa na ufanisi katika kunasa roho hizi na kuzirudisha kwa mwelekeo wa wafu. Kwa kawaida tulikuwa tukifanya kazi usiku wa manane. Tulikuwa tukitoka kwenda kukamata wachawi na roho za wafu. Kwa kawaida tulikuwa tukitembea kwenye kona ya kushoto ya barabara na watu hawakuweza kutuona, lakini tunaweza kuwaona. Hatukuonekana kwao. Kuhani alikuwa na macho ya kiroho ili kuona hali halisi isiyoonekana. Kuhani alikuwa amevaa mavazi yake meusi kila wakati. Nilikuwa nikitembea nyuma yake. Kweli tulinasa wachawi wengi. Kuhani huyo pia alikuwa akiwakamata washirika wa parokia ambao walikuwa wakifanya uchawi. Mmoja wao alikuwa mama ambaye alikuwa kiongozi wa kina mama wa jeshi la parokia. Alikuwa kiongozi aliyejitoa kabisa. Aliongoza kwaya. Alikuwa akifanya kazi na akitoa pesa nyingi kanisani. Ilikuwa usiku ule wa manane kupita, wakati tulikuwa tunatembea kando ya barabara, ndipo tukamuona mama huyo. Alikuwa uchi na alikuwa katika shughuli zake wazi. Kuhani alimkamata na kuanza kumpiga. Kuhani akamwambia, nilikwambia acha shughuli zako za uchawi, lakini unaendelea na mambo yako. Twende tukamwone mumeo. Tukaenda nyumbani kwake. Ilikuwa saa 7 usiku na alikuwa uchi. Tuligonga geti, mumewe alikuwa amelala usingizi mzito. Kila wakati mchawi anapotaka kwenda nje usiku kufanya kazi, anatumbukiza nyumba nzima katika usingizi mzito sana. Baada ya kubisha hodi kwa muda, mumewe aliamka. Kuhani alimweleza mumewe juu ya shughuli za uchawi za mkewe. Siku moja tulienda makaburini usiku. Kuhani aligundua kuwa jeneza moja lilikuwa limefunguliwa kidogo. Aliniambia roho hiyo ilipaswa kuwa ndani ya jeneza hilo imeondoka na kwamba lazima awepo jijini akiwasumbua watu. Kwa kuwa tulikuwa na gari, ndipo tukaanza kutafuta roho hiyo kutoka kwa kaburi moja hadi lingine. Kwa kweli tulikuwa tukifuatilia roho ya mtu ambaye alikuwa mzungu aliyekufa wakati wa vita vya 1975. Vita vile vilivyoanzishwa na Mulele na uasi wake. Wakati waasi walipokuwa wakisonga mbele dhidi ya utawala wa Mobutu, walimuua mwanamke Mkatoliki, mtu aliyeitwa Akloit. Bibi huyu alitangazwa mtakatifu hivi karibuni. Halafu mtu huyu ambaye jina lake alikuwa Jack McMahon pia aliuawa katika eneo hilo. Jack McMahon alikatwa kichwa. Kichwa chake kilizikwa katika ofisi ya mamlaka ya mtaa. Mguu wake mmoja ulikatwa na kuzikwa mahali pengine, na mwili wake ulizikwa kwenye makaburi ya eneo hilo. Baada ya kumtafuta roho huyo usiku kucha, hatukuweza kumpata. Siku iliyofuata tulikuwa bado tukifuatilia roho ya Jack McMahon. Tulikuwa barabarani kisha tukamwona. Alikuwa hana kichwa na mguu mmoja. Alikuwa akisogea kwa haraka. Baada ya kutuona alitoweka. Kisha tukarudi nyumbani. Siku moja baadaye kulikuwa na mtu ambaye alikuwa akirudi kutoka katika matembezi kwa mke wake wa pili. Alikuwa anagonga mlango, lakini mke wake wa kwanza alikataa kumfungulia mlango.
Baada ya muda mkewe alifungua mlango na alikuwa na hasira. Alimfungia mkewe nje. Mwanamke huyo alikuwa amelala nje getini aliposikia mtu akisogea. Alitazama kuangalia ni nani alikuwa anakuja. Aliona roho isiyo na kichwa ikimjia. Aliogopa na akapiga kelele kuomba msaada. Wakati tu alipopiga kelele msaada, roho ilimwingia. Kuanzia wakati huo na kuendelea akawa mwenda wazimu. Alianza kutembea kana kwamba alikuwa na mguu mmoja kwa kurukaruka, na akaanza kuongea Kiingereza vizuri na Kifaransa, ingawa hakuwa anajua kusoma na kuandika, na alikuwa na nguvu sana. Ilibidi watu wamfunge kwa minyororo. Kisha kuhani huyo aliomba aje kumchukua mwanamke huyo. Hakuweza kufanya hivyo kwa sababu ya nguvu zake za kipepo. Kisha kuhani akamwamuru aingie kwenye gari. Alijibu kuwa ana mguu mmoja tu. Kisha akaanza kutembea kama alikuwa na mguu mmoja tu. Mwanamke huyu aliingia kwenye gari. Baadaye alitolewa nje ya parokia. Kuhani aliikamata roho ya Jack McMahon wa Magharibi. Mwanamke huyo alipata akili yake na kuwa na akili timamu tena. Kuhani alirudi makaburini na kurudisha roho ya Jack ndani ya jeneza na kuweka mnyororo juu yake na kufuli ili kuzuia roho isitoke tena. Siku moja kuhani aliniambia kwamba ilibidi tutembelee hospitali kuu kwa sababu watu wengi walikuwa wanakufa huko. Alisema kuwa vifo hivi vilikuwa vya mapema na kwamba kuna roho ya kifo inayofanya kazi huko na kuua watu. Ndiyo maana watu wengine wakiwa nje ya hospitali wanakuwa na nafuu, lakini wakati wanafika hospitalini hali zao zinazidi kuwa mbaya. Katika hospitali nyingi kwenye malango kuna mapepo mengi yaliyowekwa hapo. Nataka kukuambia kuwa hospitalini ni sehemu zinazokaliwa na roho za aina nyingi, haswa roho ya kifo. Ndiyo maana ukienda hospitalini omba kwanza, kwa sababu kuna roho nyingi zinafanya kazi hapo na madaktari wengi ni wachawi. Tulikuwa tunazunguka hospitali wakati tuliona bata akija upande wetu. Kuhani aliniambia, Joshua, huyu sio bata, yeye ni roho ya kifo ambayo imesimama kwenye lango la hospitali kuua watu. Bata huyu au roho ya kifo hakuweza kutuona. Ni wakati alipofika karibu takriban mita 1 kutoka kwetu ndipo alipotuona. Alijaribu kukimbia kwenye vichaka, lakini kuhani alikuwa mwepesi. Alimkamata bata huyo aliyepotelea mikononi mwake. Hata hivyo, kuhani aliniambia kwamba amemkamata. Aliweka roho hiyo katika moja ya mifuko ya nguo yake nyeusi. Vazi lake jeusi lilikuwa na mifuko mingi, na roho zozote alizoziteka alikuwa akiziweka kwenye mifuko yake. Baada ya kukamatwa kwa roho hiyo ya kifo, kulikuwa na idadi ndogo ya vifo katika hospitali hiyo ya parokia. Nakumbuka tukio ambalo tulikuwa kwenye misheni katika mkoa wa Ikweta. Tulikuwa tunarudi tulipoona umati wa watu. Walipotuona walikuwa wakitupa ishara za kusimamisha gari letu. Kwa hivyo tukasimama. Tulitoka nje ya gari. Tuliona msichana ambaye alikuwa amefungwa kwa minyororo, lakini alikuwa akikata minyororo. Alisaidiwa na wanaume 10. Kuhani alikuwa ametulia, ameegemea gari, akivuta sigara. Halafu watu hawa walituambia kwamba wakati msichana huyo alipokuwa mdogo, walitembelewa na mmoja wa marafiki wa baba yake. Aliwapa pesa na akasema, ninampenda mtoto wako, atakuwa mke wangu atakapokuwa mtu mzima. Kwa kweli baba wa msichana alidhani kuwa rafiki yake alikuwa akisema haya kwa utani tu na sifa kwa mtoto wake. Lakini pesa hizo zilimfunga mtoto yule na mtu huyo katika agano. Miaka mingi baadaye mtu huyo alikufa, Lakini wakati mtoto wa kike alikuwa na umri wa miaka 18, aligeuka wazimu. Aliendelea kusema kuwa anataka kumfuata mumewe. Alikuwa na tabia ya kukimbilia mtoni na msituni. Familia yake ilimpeleka kwa waganga, kwa madaktari, hata makanisani, lakini hakukuwa na suluhisho. Roho ya marehemu ilikuwa ikimdai na ilikuwa ikimpeleka kujitupa mtoni au kukimbilia msituni. Baadaye kuhani aliwaambia watu wamwachilie, lakini watu walijibu kwamba wakifanya hivyo atakimbilia msituni au mtoni. Lakini kadri kuhani alivyokuwa akisisitiza, watu hawa kisha waliondoa minyororo kutoka kwa msichana ambaye alianza kukimbia. Kisha kuhani akamfokea kwa sauti kubwa, "Simama!" Cha kushangaza, msichana huyo alisimama. Kisha akamwambia, "Rudi hapa." Kisha msichana huyo akasonga mbele ya kuhani. Kisha kuhani akatupa sigara yake juu ya msichana na akaangalia chini. Ndipo roho ya marehemu mtu huyo ikaondoka na msichana huyo akapata akili yake. Kuna kipindi kuhani wangu alikuwa akigombana na makamu wake. Kwa hivyo nilikuwa nikichukua jukumu la kuhani na kusimamia maduka yote. Sababu ya mgogoro ni kwamba walikuwa wakipigania mwanamke. Kwa kweli walikuwa katika mzozo mzito na uhasama. Siku moja waligombana mbele yangu. Kisha kuhani wangu alimuahidi kwamba atamuonesha yeye ni nani. Siku nyingi baadaye nilikuwa nikila naye. Kuhani wangu alikasirika. Alikataa kuungana nasi katika chakula hicho na akaenda chumbani kwake. Alipomaliza kula, alikuwa akiondoka kantini. Kisha akakutana na kuhani akipita. Alijua kuwa kuhani alikuwa chumbani kwake. Hakuweza kuelewa jinsi gani alimuona akiingia kwenye kantini. Baada ya kuhani huyo kutembea mita kadhaa, alikutana na kuhani kwa mara ya pili tena mbele yake na akapita bila salamu. Ndipo yule kuhani alitambua kuwa kuna kitu kibaya, kwa sababu kuhani alikuwa ameonekana kwa mara ya pili. Kisha yule kuhani akaendelea na njia yake. Kisha kuhani akatokea kwa mara ya tatu na kumpuuza makasisi huyo aliyeogopa na kuchanganyikiwa. Alipofungua mlango wa parokia, aliona parokia nzima imejaa vielelezo vingi vya kasisi. Alipiga kelele kwa hofu, baadaye alipelekwa mahali pengine. Nakumbuka pia kipindi fulani nilikuwa na miaka 16 na nilikuwa karibu kufanya mtihani wa diploma ya serikali. Nilimuomba kuhani aniruhusu kwenda ziara katika mji mkuu. Kweli kuhani aliniambia kwamba baada ya kupata diploma ya serikali atanipa nguvu. Alikuwa pia akipanga kunipeleka London na Vatican kusoma theolojia na kutoa pepo. Kwa hivyo kuhani aliniruhusu niende kutembelea familia yangu katika mji mkuu. Lakini nilipokuwa ziarani mji mkuu, familia yangu iliomba niwakopeshe pesa zangu, na waliniahidi kunilipa kabla ya kurudi katika mkoa ambao nilikuwa nikiishi na yule kuhani. Wakati nilipofanikiwa kuwakopesha familia yangu ile pesa ambayo ilikuwa ni ya tiketi, kwa bahati mbaya wakati ulipofika ili nirudi, hawakuweza kulipa pesa. Nilikuwa nimekwama katika mji mkuu. Kwa kuwa sikuwa na pesa nyingine tena, nilianza kuugua kipanda uso. Na kama ilivyokuwa wazi kuwa familia yangu haingeweza kulipa pesa, nilikuwa na mfadhaiko zaidi. Kwa upande mwingine, ugonjwa wangu uliendelea. Nilikwenda hospitalini, lakini baada ya matibabu hakukuwa na maendeleo mazuri yoyote. Nilitafuta dawa ya asili ya Kichina, lakini hakukuwa na suluhisho. Nilijaribu dawa za kienyeji, bado hakukuwa na matokeo chanya. Kisha jirani yangu akanipeleka kanisani kwake. Tulipofika kanisani, niligundua kuwa mchungaji alikuwa akiombea watu kwa jina la Yesu Kristo. Matokeo yake niliona watu wakianguka Na wengine waliponywa magonjwa yao kwa jina la Yesu Kristo. Hili lilikuwa jambo ambalo sikuwahi kumuona kuhani wangu akifanya wakati nilipokuwa nikiishi naye. Wakati mchungaji yule aliponiona nimekuja kwa suala la afya, alifungua Biblia katika kitabu cha Isaya 53 ambayo inasema, alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kisha aliniombea kwa jina la Yesu Kristo, lakini sikuponywa mara moja. Ilikuwa ni baada ya kurudi nyumbani na baada ya kulala kidogo, nilipoamka niligundua kuwa nilikuwa nimepona kabisa. Nilishangaa. Nilijua kuwa uponyaji huu ulikuwa matokeo ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ni kwamba baadaye nilianza kuelewa kwamba Mungu hakutaka nirudi tena kwenye parokia. Kwa kweli, kuhani alituma pesa mara mbili, lakini majaribio yangu yote ya kuungana naye hayakufanikiwa. Licha ya uponyaji wangu, nilikuwa bado nikihudhuria parokia ya Katoliki. Akili yangu ilikuwa bado kwa baba yangu mlezi ambaye nilipaswa kujiunga naye katika mkoa wa Ikweta. Alikuwa kitovu cha maisha yangu, lakini Mungu alikuwa karibu kubadilisha kila kitu. Baadaye, mchungaji aliyeniombea alikuja kunitembelea aliposikia juu ya uponyaji wangu wa kimiujiza. Alinipeleka kanisani, kisha akaweka mkono wake juu yangu. Baada ya hapo nilimpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi na nikabatizwa ndani ya maji. Kwa kuwa nilikuwa bwana wa sanaa ya kijeshi, mchungaji alisema napaswa kupitia ukombozi ambao nilifanya na nikaanza kumtumikia Mungu. Lakini kuhani alikuja mwenyewe kunichukua. Lakini alipokuja, alipokea simu ya haraka ya kutoingia katika mji ule mkuu. Akaniambia nisubiri, haitachukua muda mrefu kabla hajaja. Lakini alikuwa mahali, kwa hivyo nikakaa na familia. Sikuelewa kwamba Mungu alikuwa akifanya kazi kunitenga na yule kuhani. Mungu alikuwa na mipango mingine kwangu. Kuhani alijitahidi sana kunipata ili aweze kunipeleka London na Vatican ili niweze kuwa padri, lakini Mungu alikuwa na mipango mingine juu yangu. Mabadiliko kutoka kwa maisha mazuri katika parokia hadi maisha haya mapya yalikuwa magumu. Kujitenga kwangu na baba yangu mlezi kuliashiria mwanzo wa mateso yangu. Sikuwa na kazi na pia nilikosa mtihani wangu wa serikali. Kwa kuwa sikuwa na pesa, mateso yalianza na unyanyasaji ulifuata. Familia ilianza kunitenda vibaya. Katika kipindi hiki baada ya kumpokea Bwana Yesu, nilikuwa nimezaliwa upya mara ya pili na nilijazwa na upendo na moto wa Roho Mtakatifu. Nilijitolea sana kwa kazi ya Mungu, lakini niliporudi nyumbani hakukuwa na chochote cha kula, kwani sikuwa nafanya kazi. Familia haikunitaka tena mahali pao. Waliniambia kuwa wamekuwa wakiweka tindikali katika chakula changu mara 4 tayari. Lakini kwa kuwa sifi, watapata njia nyingine za kuniua. Nilipogundua kuwa nimekuwa nikila tindikali, nilianza kulia kwa sababu niliogopa kifo. Nilijua asidi hiyo katika chakula ni sawa na kifo. Asante Mungu, mimi nilikuwa nikiomba kila wakati kabla ya kula, jambo ambalo sio kesi kwa Wakristo wengi wa leo. Lakini walishangaa kwamba nilikuwa hai. Sikuweza kuelewa chuki yao, lakini huu ulikuwa mtihani na jaribio kutoka kwa Bwana. Siku moja nilirudi kutoka kwenye maombi, nikakuta nguo zangu zote zimeraruka na kutupwa nje barabarani. Kwa hivyo sikuwa na nguo zaidi na niliambiwa niondoke nyumbani, ingawa sikuwa na mahali. Kwa hivyo niliondoka nyumbani na nikawa sina makazi ya kulala. Kwa kuwa sikuwa na mtu, niliingia kwenye umaskini na nikaendelea kulala nje.
Kwa kuwa sikuwa na mtu yoyote, niliingia kwenye kuombaomba. Niliendelea kulala nje. Baadaye mchungaji alihama kutoka kwenye nyumba yake aliyokuwa katika eneo la kanisa. Basi mahali hapo ikawa nyumba ya maombi kwa waombezi. Mchungaji aliniambia kuwa ningeweza kulala hapo. Nilianza kulala kwenye nyumba ya maombi ya waombezi kwa idhini ya mchungaji. Nilipojitolea nikawa kiongozi wa kikundi cha maombezi. Nilikuwa na suruali moja na shati moja tu. Nilikuwa nateseka sana. Nilianza kuhisi kuwa mateso hayo yalikuwa mengi sana kwangu. Nilianza kutamani kifo juu ya maisha. Nilijaribu kila kitu lakini haikuwezekana. Kisha nikaomba, nikasema, Bwana Yesu Kristo, kwa kuwa siwezi kujiua, ninaomba kwamba uniue. Nikasema, Bwana, sina baba, sina mama. Baada ya maombi haya, ghafla Bwana Yesu alinitokea. Hii haikuwa ndoto. Ilikuwa ni kukutana kimwili uso kwa uso na Bwana Yesu Kristo. Akaniambia, Joshua, usilie. Mimi ni baba yako na mama yako. Lakini lazima uelewe kwamba ulimwengu huu unatawaliwa na kanuni. Ukizitumia utaona matokeo. Msiwe wazembe kama Wakristo wengine, kwa sababu Wakristo ndio watu wazembe zaidi ulimwenguni. Yesu alinipa kanuni nyingi za kibiblia kisha akapotea. Baadaye niliendelea na maombi yangu. Ndipo Yesu akanipa maono. Katika maono niliona dada ambaye aliachwa na watoto wake na mumewe. Mumewe alisafiri kwenda Ulaya na kuoa huko. Kwa hiyo aliwaacha. Kwa hivyo mwanamke huyu alikuwa akimlilia Mungu kwa maombi. Yesu alinipa jina lake na anwani yake na akasema, nenda kamwambie kuwa mumewe atamwita. Nilikwenda kwa anwani hiyo na kuuliza jina hilo. Nilizungumza na yule dada juu ya ujumbe ambao Yesu alinipa. Nikasema, dada, mumeo amekuacha, lakini Yesu alisema nami mume wako atakuita. Nilipoondoka tu, mumewe ambaye hakuwa akipiga simu kwa miaka mingi alimpigia simu yule dada. Alimwambia kuwa alikuwa tayari ameoa huko, lakini mkewe amemuomba talaka. Kwa hivyo amekuja kuomba msamaha kwa kumtelekeza yule dada na watoto. Je, unakubali kunisamehe? Alimuuliza huyo dada ambaye alisema ndiyo. Ndipo mumewe akamtumia pesa huyo dada. Dada huyo alishangaa sana na akanifuata. Alikuwa akikimbia na kuniita jina langu. Alinikimbilia na kunikumbatia. Alisema napaswa kuongozana naye kwenda benki ili kutoa pesa hiyo. Tulienda huko, akachukua pesa na akanibariki na dola 100. Ilikuwa mara ya kwanza kwangu kununua nguo kwa pesa yangu mwenyewe. Ninamshukuru Yesu Kristo kwa hilo. Siku moja nilikuwa nikiomba na mchungaji wakati nguzo ya moto iliposhuka katika nyumba ya maombi. Nguzo hiyo ilikuwa ikiongea. Sauti ilisema kuna mtoto mchanga yuko hatarini kufa. Jina la mama yake ni Ani. Hii ndiyo anwani yao. Lazima muende haraka kumwombea kijana. Ndipo nguzo ya moto ilipotea. Mimi na mchungaji tulishangaa. Ilikuwa saa 8 usiku, kisha tukalala. Nilikuwa naota sauti ya Yesu akirudia neno lile lile. Kisha nikaamka. Ilikuwa saa 11 asubuhi. Kisha nikaenda kutafuta anwani. Niliuliza juu ya jina tulilopewa katika anwani hiyo. Walituuliza ikiwa kuna shida yoyote. Tulijibu kwamba Yesu alitutuma tumwone. Kisha wakamwita mama. Alikuwa analia. Nilimuuliza, kijana wako anaendeleaje? Mara akaanza kulia zaidi. Nilimtia moyo na kumwambia kile Yesu alituambia.
Nilimwambia mama kuwa siku moja ulienda sokoni, ulimwacha yule kijana hapo. Mchawi katika familia yako alimpa kijana biskuti. Hapo ndipo ugonjwa wake ulianzia. Mvulana alitakiwa kufa kesho, ndiyo sababu Yesu alitutuma. Lakini utambulisho wa mchawi unakaribia kufunuliwa. Kisha tukamwombea kijana ambaye aliponywa mapepo papo hapo. Kisha tukaondoka. Wiki mbili baadaye, yule mchawi ambaye alikuwa mke wa mjomba wake alikuja kwa kushangaza na kumchukua kijana huyo. Wakati alipokuwa akimchukua kijana huyo, alikuwa akiruka angani na yule kijana kwenye urefu wa mita 5, ambapo ghafla alikutana na malaika wa Bwana nje ya lango la kiwanja. Malaika akaanza kumpiga. Alianguka chini na yule mvulana ambaye alianza kulia na kupiga kelele. Basi watu waliamka katika nyumba hiyo. Waligundua kuwa lango bado lilikuwa limefungwa. Walifungua geti. Walimwona yule mwanamke akiwa uchi chini na kwa mshtuko alipopigwa na malaika. Halafu familia ilimchukua yule kijana aliyekuwa analia na kisha wakatuita. Tulikuja haraka kumwona yule mchawi. Alikuwa bado amelala pale uchi barabarani chini. Alianza kukiri uchawi wake. Siku moja nilikuwa kwenye maombi na maombezi usiku na hakukuwa na umeme. Tulikuwa tunaomba na mishumaa. Tulipofika usiku wa manane, watu walianza kulala kabla ya mshumaa kuzima. Waombezi walipolala, niliendelea kuomba na kuwaombea. Nilikuwa nikimlilia Mungu kwa mateso yangu, ambapo ghafla chumba kiliangazwa na taa kali. Nilidhani kuwa umeme umerudi, kwani hakukuwa na umeme siku hiyo. Lakini nilipoangalia taa, niligundua kuwa mwanga uliokuwa ukiangaza nyumba ya maombi haukutoka kwenye balbu. Kisha mlango ukafunguliwa wenyewe na malaika wawili wenye kuangaza na kung'aa waliingia mahali hapo. Hii ilikuwa ikitokea wakati waombezi wote walikuwa wamelala sana. Kisha malaika wakaniambia, Bwana Yesu Kristo ametutuma ujumbe kwako. Waliniambia Bwana Yesu Kristo anataka nijiunge na jeshi. Nilijibu kwamba sipendi kazi ya jeshi kwa sababu wanajeshi katika nchi hii hawalipwi vizuri. Nilizani wanazungumzia juu ya jeshi letu la kitaifa. Malaika walianza kusisitiza. Nilipaza sauti yangu kutokubaliana nao. Nilisema sitajiunga na jeshi. Malaika wakasema, sawa, ni sawa. Niliona kuwa walikuwa na adabu, adabu kweli na tabia nzuri. Kisha wakaondoka. Wakati tu walipoondoka mahali pale, giza lilirudi ndani ya chumba cha maombi na niliogopa. Niligundua hii haikuwa kitu cha kawaida. Nilijiuliza nini kimetokea. Nilipogundua kilichotokea, moyo wangu ulianza kudunda kwa haraka. Niliogopa. Waombezi wenzangu walikuwa wamelala usingizi mzito. Baada ya dakika chache, chumba kiliangazwa tena na taa kali. Mlango ulijifungua wenyewe na malaika wawili waliingia. Wakati huu walikuwa na Bwana Yesu Kristo ambaye alikuwa amesimama mlangoni. Yesu alikuwa amevaa vazi la mbinguni, lakini malaika walikuwa wamevaa mavazi meupe. Wakati malaika wawili walipoingia, walinionyeshea Bwana Yesu na wakasema, huyu ndiye mwalimu. Kwa ujuzi wa kufunuliwa nilijua kwamba nilikuwa mbele ya Bwana Yesu Kristo kabla hata hawajamtambulisha kwangu. Bwana Yesu Kristo alikuwa amevaa mavazi ya samawati, lakini wale malaika wawili walikuwa wamevaa mavazi meupe yenye kung'aa. Nilitembea kuelekea kwa Bwana na nikamsalimu kwa heshima. Nilijawa na hisia za kushangaa na furaha. Ndipo Bwana akasema, Yoshua mwanangu, lazima ujiunge na jeshi. Nikasema, Baba, sipendi kazi ya jeshi. Yesu akajibu, Sio juu ya jeshi la kidunia au serikali, ninazungumzia juu ya jeshi la mbinguni. Kisha Bwana akaamuru malaika wale kunivisha mavazi ya jeshi. Walinivisha kama askari. Basi Yesu Kristo alifanya ishara kwa mkono wake. Matokeo yake fimbo ilionekana kwenye mkono wake. Alinipa na akasema, kuanzia leo utaongoza watu. Hakuna mtu atakayekuongoza. Kisha Yesu akaniambia, sasa twende. Aliposema hayo, mara moja tulitua ndani ya kanisa kubwa mbele ya umati mkubwa. Bwana alinitambulisha kwa watu na kuwaambia, huyu ndiye kiongozi na askofu wenu, atawaongoza. Niliona watu wakipiga makofi na kupiga kelele kwa furaha. Ndipo Yesu akasema, turudi nyuma. Mara nikarudi kwa mwili wangu katika nyumba ya maombezi. Nilishtuka na nilikuwa nikitetemeka. Asubuhi nilienda kumuona mchungaji. Nilikuwa karibu kuzungumza wakati mchungaji aliposema, wacha nikuambie nilichokiona jana usiku. Nilikuwa naomba wakati Yesu alinitokea. Nilianguka chini. Kisha Yesu akaniambia nikushike mkono na kukuteua uwe mchungaji. Nilielewa kuwa Yesu alitokea kwetu sote wakati huo huo. Hivyo ndivyo nilivyopata wito wa kumtumikia Bwana. Licha ya udhihirisho huu wote, nilikuwa bado katika shida. Nilikuwa nikilala kanisani na sikuwa na nguo. Wakati ninaendelea kuishi katika hali hii ya mafadhaiko na umaskini uliokithiri, niliugua. Niliugua ugonjwa wa ngiri. Sikuweza kula wala kutembea. Nilikuwa peke yangu, kwani hakuna mtu aliyevutiwa na kunijali. Kwani sikuwa nafanya kazi, sikuwa na pesa ya kwenda hospitalini. Kwa hivyo, niliendelea kulala kanisani na ugonjwa wangu. Kadri mateso yangu yalivyoongezeka, maumivu yakawa hayavumiliki. Nilianza kupata shida ya kupumua. Kila siku ilikuwa uzoefu mpya. Sikuweza hata kumudu dawa ya kupunguza maumivu. Nilijaribu kulala lakini sikuweza kwa sababu ya maumivu. Kisha nikaomba, nikasema, Bwana, siwezi kujiua. Kwa hivyo nakuomba uchukue roho yangu. Siwezi kutembea, siwezi kula wala kulala. Sina mahali pa kwenda na hakuna mtu katika familia yangu au kanisa ananijali. Hakuna aliyejali. Niliposema maneno haya, mara kitu kilitokea. Ghafla kwenye paa la nyumba hiyo, kana kwamba kuna mtu aliliondoa. Nikaona malaika wawili wenye mwangaza wakishuka. Nilipoona wale malaika wengi wenye kung'aa, nilidhani kuwa nimekufa, ndiyo sababu mambo haya yote yalikuwa yakitokea. Nilidhani nimekufa na Mungu ametuma malaika zake kwa ajili yangu. Lakini wakati malaika wenye kung'aa walipotua na wakasema, Joshua, tumekuja kukuchukua. Niliwauliza, mnanipeleka wapi? Wakajibu, tumekuja kukupeleka hospitalini kupata matibabu. Kisha malaika mmoja akanishika mkono wangu wa kushoto, yule malaika mwingine alinishika mkono wangu wa kulia, na tukaanza kupaa kwenda mbinguni kama vile ndege inayosafiri. Ghafla nilijikuta katika ufalme wa mbinguni. Tulipotua katika ulimwengu wa mbinguni, nilishangaa na kustaajabu uzuri wa jiji la mbinguni. Sijui jinsi ya kuelezea. Malaika hao walinipeleka ndani ya jengo katika jiji la mbinguni. Walinikabidhi kwa malaika wengine ambao walikuwa ndani ya jengo hilo na kisha wakaruka. Sasa nilikuwa chini ya uangalizi wa malaika hawa ndani ya jengo hili. Malaika hawa waliniweka katika kiti cha magurudumu cha hospitali na walikuwa wakinisukuma kwenda kwenye chumba cha upasuaji.
Tulipofika hapo walinivua nguo na kunivisha mavazi ya mgonjwa kama vile katika hospitali ya kidunia, na wakaniweka kwenye meza ya upasuaji tayari kwa ajili ya upasuaji. Kisha malaika mmoja wa Bwana akaanza kufanya utaratibu wa operesheni, wakati malaika mwingine alikuwa akizungumza nami wakati utaratibu wa upasuaji ulikuwa ukiendelea. Hakukuwa na sedation, kwa hivyo nilikuwa nimeamka kabisa na nilikuwa nafahamu. Na nilikuwa nikiongea na yule malaika mwingine wakati utaratibu wa operesheni ulikuwa ukiendelea. Malaika huyo alikuwa akiongea nami ili kunifanya niamke. Alikuwa akiniambia maneno ya imani na kunitia moyo kwa sababu nilikuwa najisikia kama usingizi. Lakini kabla sijajua operesheni hiyo ilikuwa imekamilika, ilidumu karibu dakika 2 au 3. Malaika ambaye alikuwa akifanya upasuaji alisema, Joshua, upasuaji umekamilika. Huu ndio ugonjwa ambao nimeuondoa mwilini mwako. Alinionyesha kile alichokuwa ameondoa kutoka kwa mwili wangu. Baadaye malaika aliyekuwa akiongea nami wakati wa operesheni hiyo alinipeleka kwenye chumba. Katika chumba kile nilipata kumuona Mkristo mwingine amepumzika. Alikuwa mgonjwa kama mimi. Katika chumba kulikuwa na malaika wengine ambao walikuwa wakishughulika nasi na walikuwa wakiongea nasi. Baadaye mmoja wao aliniletea chakula. Alisema, Joshua, lazima ule ili kupata nguvu. Baada ya kula nilijisikia nguvu tena kwa sababu sijala siku nyingi. Niliwaambia kuwa kawaida duniani unaenda kwenye chumba baada ya operation. Waliniambia kuwa hakuna chumba hapa katika ulimwengu wa mbinguni. Waliniambia kuwa nilikuwa sawa, kula tu. Malaika waliniuliza, je, unaweza kusimama na kujaribu kutembea? Nilisimama kutoka kwenye kiti cha magurudumu na nilijaribu kutembea peke yangu, na niliweza kutembea peke yangu. Malaika akaniuliza, uko sawa? Nikasema ndiyo, niko sawa. Ndipo malaika wakasema, sasa kwa kuwa uko sawa, hebu tutembelee mji. Malaika wa Bwana alinichukua kwenye ziara katika mji wa mbinguni. Mpendwa, usingependa kurudi duniani unapoona mji huu wa dhahabu. Baada ya kudhuru jiji la mbinguni, malaika alisema, Joshua, lazima turudi hospitalini ili mkuu aweze kukusaini kutoka hospitalini. Kisha tukarudi hospitalini na akanipeleka katika ofisi moja ya hospitali na kuniambia niketi. Nilipokelewa na malaika ambaye alikuwa akisimamia afya na uponyaji. Alikuwa akitabasamu na akaniuliza, Joshua, unanijua? Nilijibu kwa udadisi, hapana, sikujui. Akasema, kweli hunijui. Mimi ndiye malaika mkuu Rafael. Ninasimamia afya na uponyaji. Mimi ndiye kiongozi wa malaika wote ambao walikuwa wakishughulikia matibabu na afya yako hospitalini. Kisha Rafaeli akaniuliza, je, uko sawa? Nilimjibu ndiyo, niko sawa sasa na nimepona. Akasema, nina furaha kubwa kukutana nawe Joshua. Kisha Rafaeli alichukua karatasi, alisaini na kuweka muhuri juu yake na kunipa. Baadaye aliwataka malaika wengine kunichukua. Walipokuja walinichukua na tukasafiri hadi nje ya ufalme wa mbinguni. Tulipofika kwenye mpaka wa ulimwengu na mbinguni, malaika mmoja alinishika mkono wangu wa kulia na malaika mwingine alishika mkono wangu wa kushoto, na tukaanza kushuka kwa kasi ya mwanga, na kama tulikuwa tunaanguka angani kwa kasi kubwa. Kisha nikaanza kutoka usingizini. Niliangalia mwili wangu, nilipoangalia niligundua kuwa nilikuwa nimepona kabisa kutoka kwa ugonjwa wangu. Nilianza kumwabudu Bwana. Watu walishangaa kuniona nikisimama na kutembea peke yangu asubuhi. Nilihudhuria ibada ya asubuhi kanisani na kushuhudia juu ya uzoefu wangu. Lakini niliendelea katika maisha hayo ya shida na umaskini, bila kazi, na bila msaada. Tutaishia hapo. Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Ushuhuda huu utaendelea.